Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainab Katimba, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imefanya tathmini ya mtandao mzima wa barabara katika wilaya ya Kishapu na kubaini ukubwa wa uharibifu ambapo shilingi bilioni 2.5 zinahitajika ili kuzifanyia matengenezo. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hiyo, serikali imekwisha peleka milioni 190 kwa TARURA wilaya ya Kishapu kwa ajili ya kuanza kufanya matengenezo ya dharura kwa baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kulipa uzito suala hili na matengenezo yataendelea kufanyika kadiri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Naomba ni ishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini na jitihada ya kurudishia miundombinu kwa hizo fedha kiasi cha milioni 190 ambazo zimeanza matengenezo. Upo uharibifu mkubwa sana wa daraja la Itilima Manonga ambalo linaunganisha kata tatu, barabara ya Burekela Mwajidalala, Miandualwa Ukenyenge, Negezi Mwadui Luhumbo, Nhobola Muguda. Mabarabara haya yameharibika sana na kata sita sasa zina mawasiliano. Kwa nini serikali isichukue hatua za haraka na za dharura ili mradi kuleta fedha za kutosha ili barabara na miundombinu hii iweze kurudishiwa haraka? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri, uko tayari kuambatana na mimi baada ya bunge hili ili ukajionee wewe mwenyewe hali halisi ya uharibifu wa mabarabara kutokana na mvua kubwa zilizonyesha katika kipindi hiki? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ya kuwasemea wananchi wake na hasa katika kuhakikisha wanapata miundombinu iliyo bora ya barabara. Kuhusiana na swali lake la kwanza, sisi tunafahamu kwamba mvua zilizonyesha kati ya kipindi cha Novemba 2023 mpaka Aprili 2024 zimeleta uharibifu mkubwa sana wa miundombinu, na serikali inatambua uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara uliotokea katika eneo la Mheshimiwa mbunge, katika jimbo la Mheshimiwa mbunge, na serikali tayari imeshatenga milioni 19 kwa ajili ya kufanya marekebisho ya eneo la kujenga makalvati manne, kuchimba mtaro mita 700, kukarabati daraja la Bulimba. Lakini serikali imeshatenga milioni 30 kwa ajili ya kurekebisha barabara ya Negezi Mwadui Luhombo ambayo ameitaja Mheshimiwa mbunge. Lakini serikali pia imetenga milioni 24.7 kwa ajili ya kurekebisha barabara ya Nhobola Muguda, na serikali imetenga milioni 38.4 kwa ajili ya kurekebisha barabara ya Itilima Manonga ambayo pia Mheshimiwa mbunge ameitaja. Na kwa sasa wakandarasi wapo site wanaendelea na kurekebisha barabara hizi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhudumia barabara katika jimbo lako. Na kuhusu swali lake la pili kwamba kama mimi niko tayari kuambatana na yeye kwenda kujionea uharibifu uliotokea, nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tutakaa, tutajadili, tutakubaliana, nipo tayari kuja katika jimbo lako.
Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake. Wabunge wa Dar es Salaam mmesimama wawili, mwenye majibu ya swali hili? Aya, Mheshimiwa Issa Mtemvu kwa niaba ya Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Kushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, naomba swali lake namba 720 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uchakavu uliopo kwenye shule za msingi nchini na inaendelea kufanya jitihada za kutatua changamoto hiyo. Katika mwaka 2023-2024 kupitia mradi wa BOOST, serikali imetoa shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya ukarabati wa shule za msingi chakavu 26 za mkoa wa Dar es Salaam, na ambapo ukarabati unaendelea. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa fedha za ukarabati wa shule za msingi nchini kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Issa Mtemvu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Kwa kuwa ni kweli fedha zimepelekwa kwenye shule takriban 26 katika jiji la Dar es Salaam, lakini shule kongwe ya Rangi Tatu na ya Mbagala Annex zina hali mbaya sana. Je, ni lini serikali itapeleka fedha kwa ajili ya ukarabati kwa haraka? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, shule nyingi za msingi kwenye jimbo la Kibamba zina changamoto hiyo sana ya ukarabati wa uhitaji ukarabati wa majengo yake. Hasa shule ya Kibesa, King'ong'o, Mshikamano na Luguruni. Je, ni lini serikali mtapeleka kwenye shule hizi ili msaidie msongamano wa wanafunzi upungue?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali mazuri, lakini kama nilivyojibu kwenye majibu ya msingi kwamba serikali tayari imeshaanza kutoa fedha na imeleta fedha kwa ajili ya ukarabati katika shule katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetenga tena fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule zetu. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ili wanafunzi wetu waweze kusoma katika miundombinu iliyo bora.
Mheshimiwa Dorothy Kilave, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali kwamba mmeleta fedha hizi mkoa wa Dar es Salaam, lakini jimbo la Temeke ni jimbo ambalo lina shule nyingi zaidi kongwe. Je, serikali hamuoni mkakati, muweke mkakati maalum hasa kwa ajili ya shule hizi kongwe za jimbo la Temeke?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, jimbo la Temeke katika mwaka huu na lenyewe limepelekewa fedha kwa ajili ya marekebisho katika shule sita: shule ya Chamazi, Mbagala Kuu, Mzinga na Toangoma, Bukarani na Sandali. Kwa hiyo kwa sababu tayari serikali imeshaanza kuleta fedha, kwa hiyo itaendelea kuhakikisha inaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule hizi katika jimbo lake.
Mheshimiwa Charles Kajege, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Shule za msingi za Chitengule na Namula ni kama hamna kabisa, kwa sababu madarasa yote yako chini. Sasa nauliza, ni lini serikali itasaidia ujenzi upya wa shule hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule zetu hizi za msingi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tutamtizama kwa jicho la kipekee kabisa kwa kuzingatia mazingira ya shule zilizopo katika jimbo lake.
Mheshimiwa ulisimama wewe mwanzo au jirani yako? Au wewe ndio ulisimama? Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa kweli changamoto ni kubwa sana kwa shule kongwe. Ninataka kujua ni lini serikali itakarabati shule ya msingi Mkombozi iliyoko katika halmashauri ya mji wa Tunduma, hasa ukizingatia ni shule ya muda mrefu na imechakaa sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu serikali imetenga fedha mahususi kabisa kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutaitizama shule hii ya Mkombozi ili na yenyewe iweze kupatiwa fedha kwa ajili ya ukarabati.
Mheshimiwa Francis Ndulane, swali la nyongeza.
Kwa kuwa mvua za El Nino na kimbunga Hidaya kimeleta uharibifu wenye thamani ya shilingi milioni 457 katika wilaya ya Kilwa, je, serikali ina mkakati gani wa kukarabati miundombinu hiyo iliyoharibiwa na mvua hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, bila shaka miundombinu hiyo anayoizungumzia ni ya shule. Serikali tayari imeshafanya tathmini kubaini uharibifu uliotokea kutokana na mvua kwenye miundombinu ya shule, na serikali itahakikisha inaleta fedha kwa ajili ya kuhakikisha inarudisha au inarekebisha miundombinu ambayo imeharibika kutokana na mvua na hasa miundombinu ya shule zetu hizi.
Mheshimiwa Miraji Mtaturu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Shule za Dung'unyi na Kinyamwandio katika jimbo la Singida Mashariki ni shule kongwe na zimechakaa sana. Ni lini serikali italeta fedha kwa ajili ya kuzikarabati shule hizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya ukarabati wa miundombinu chakavu katika shule zetu hizi za msingi na tayari imeanza kuhudumia maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na wewe katika jimbo lako, kwa sababu kuna shule hizi chakavu na serikali inatambua, fedha italetwa kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu inaboreshwa na shule zako zinakarabatiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili Wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.